Kurejeshe katika timu yako pendwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa tupo katika dirisha kubwa la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi, lakini Jonathan Sowah tayari ni mnyama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mshambuliaji wa namna gani unaona anaenda kusaidia Simba kimataifa?
Yaani ile ni tepu ya kina Meddie Kagere ile. Mimi mwenyewe kwenye akili yangu kwa ile Simba yangu nilikuwa nawaza mwenyewe naita wadudu, nawaza midudu miwili. Alikuwa kama sio yule au alikuwa ni Rupia, ni ndio ile stake ambayo zile namba 9 kweli za kugongana na watu. Japo washaanza maneno yao choko choko ya kusema oh, mchezaji yule katoa bure. Si hakuna cha bure. Hakuna cha bure, mambo yote ni mambo ya hela tu. Sasa kama wao wameona yule mchezaji ni wa bure, hicho kitu hakuna kama hicho. Yule kaangalia kabipu kaona kwao kabisa. Unajua uzuri mwalimu wetu si yule Fadlu, ukimpa nafasi ya kuongea naye tu wewe umeisha. Yaani kama mbongo ukienda nchi za watu, Mtanzania hataki umpe nafasi ajitetee. Ukimpa nafasi akijitetea ujue umeumia. Ndio kama kocha wetu. Kocha wetu ukimpa nafasi ya kuongea naye, aliongea na yule na Swa, aliongea naye hapa KMC na alikaa naye muda mrefu sana tumeenda kucheza Manyara. Na mimi nilijua tu kuna kitu kitakuja kutokea tu. Lakini mpira ni malengo. Mchezaji unapomwongelea malengo yake, kuna lengo 1 2 3, anajua kabisa hapa mimi niko sehemu sahihi. Sasa ukiangalia wakati mtu anajenga timu tu kafika finali. Je, akisema za timu nishajenga nishamaliza, si tunakaa miguu juu mjini sisi tunashangilia tu. Sasa hayo kauli yenu kusema sijui mchezaji huyu tumemtoa kwa bure, hakuna kitu kama hicho.
Inakuumiza kama shabiki wa Simba?
Mimi haniumizi kwa sababu wale watu wa porojo porojo, porojo ndo maneno yao na tushazoea. Sisi hatuumizi. Mpira ni pesa. Umeona Faisal ile pale wana kauli anaongea, oh, Faisal sio akitoka kenda huku bilioni 1, hakuna cha bilioni 1, hakuna mkataba. Mama Samia kawapa ndege, Mama Samia kaalisha ubwabwa akaambia issue ya Faisal ishe. Ile issue ilikuwa ni amri ya amri jeshi mkuu wa nchi. Sasa hakuna kipengele ambacho cha Yanga na nani kusema sijui wameandikishana kuhusu Faisal. Wasidanganye watu, hicho kitu hakuna. Hicho kitu hakuna. Ile ni amri ya mama tu.
Unamuona Feitoto akienda kucheza Simba?
Nakwambia ukimpa nafasi mwalimu wetu akiongea na wewe umeisha. Faisal kishaongea na mwalimu wetu. Yaani sasa hivi sio Simba anamhitaji Faisal, Faisal anahitaji Simba atimize malengo yake. Ndio hicho mwalimu anasema anataka local player namba 10. Local player namba 10 ni Faisal Salum. Sasa sisi hatuna pressure na hicho kitu.
Unaiona Simba inayofuata inakuwa ni Simba ya namna gani haswa kutokana na hizi sajili ambazo zinazungumzwa kwa hivi sasa?
Unajua sisi tuna malengo. Ndio maana sisi wengine tunapenda Simba Day, timu yote inapoitwa pale uwanjani tunapenda tukae tutulie pale pale, ndio Simba tunatengeneza malengo yetu uwanjani. Simba sio klabu ya kukurupuka. Ndio maana kwenye maisha yetu hatutegemei ule ushindi wa kuingia na watu mikataba, sijui tudhamini vilabu vyote. Sisi tunapambana wenyewe. Na mtu akija tunamshughulikia mwenyewe. Yaani wenyewe tunakaa tunajua hapa tumekosea hapa, hapa tumepatia hapa, tulikopatia tunaendelea nako. Hatutaki njia za shortcut. Ndio naambia ndugu zetu, yani wale sana mwanafunzi ambaye kagezea mtihani wa darasa la 7 akafeli form 2. Ndio maana sisi swala la kimataifa hatusumbui. Kwa sababu huku tulivyo tumefaulu kwa akili zetu wenyewe, hatujapiga chabo.
Nyumbani.
Ila kuna watu wanapiga chabo. Ndio maana kukaa walikaa mpaka miaka 25.
Lakini sajili zao si umeziona?
Zile yale maneno tu. Si hatuna, unajua unasajili lakini uangalie malengo yako unataka nini. Cha muhimu angalia malengo yako.
Wanasema wanajazia katika maeneo yao yaliyokuwa pungufu.
Waendelee kujazia tu. Sisi tushajaza.
Wakina Ikua.
Sisi tushajaza, sema tu hii hamasa ya taifa ndio ilikuwa tunadili nayo. Lakini kama ingekuwa sio hamasa ya taifa, ingekuwa hii nchi haina kitu hii. Sasa hivi mbona bogoshani?
Simba, imani yako ni ipi sasa kwenye usajili huu ambao mpaka hivi sasa umekwisha fanyika?
Naam.
Una imani ya kwamba unaweza ukaleta competition ya kwenda kutoa mataji msimu utakapoanza?
Mimi imani yangu ni kubwa sana. Yaani imani ninayo kubwa kwa sababu tulipoishia ni sehemu nzuri. Yaani Simba tumeachieve. Unajua sisi wengine, unajua kuna shabiki na mpenzi. Sisi ni wapenzi wa Simba. Kuna mashabiki unaweza kuta wa Simba lakini anaendeshwa na kubeti kwake jinsi alivyokosa. Simba tumefanikiwa, tumecheza finali, Simba tumemaliza wa pili. Simba tu zamani ilikuwa Simba tunacheza yani mpaka ligi inaisha tuna clean sheet sio 9. Sasa hivi umeziona kilichofanyika. Yaani timu imefanikiwa. Sasa sisi wengine hatupendi kuongea bla bla kwa sababu kuna vitu vingine kama wanamkufuru Mwenyezi Mungu.
Ninapokuwa naikandia Simba yangu nakuwa kama namkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikiwa. Sasa kilichokuwa tuangalie tulipofanikiwa ni wapi, tujiongeze, tusogee, malengo yetu yakamilike. Tumemaliza na 80% kwenye kujenga.
Unaamini ile kodi namba 6 anaweza akawa ni Faila Sufri? Kuna wengine wametafsiri tofauti na kusema ya kwamba ni Betway.
Zile zote zile ni kodi tu, kwa sababu Simba hataki kufanya mambo yake kwa ajili ya hii jambo la taifa. Yaani wanaangalia tu. Tumeona jana pia imetokea tu call box tu pale. Tayari nchi nzima anatikisika. Sasa ndio ujue kama Simba wabunifu wengine wanaeti. Ndio maana nakwambia wale ndugu zetu wanafaulu kwa chabo, sisi tunafanya vitu kwa akili yetu wenyewe. Sasa zile zote tu ni kodi za kawaida tu. Naweza kaa sio Feisal vile vile.
Anaweza kawa sio pesa, akawa nani?
Sio Feisal.
Akawa nani?
Aiza kata mdhamini, kwani Simba mdhamini si hatuna? Kwa nini unasema Feisal useme hata mdhamini? Labda tunaleta mdhamini mpya katika neno lake labda ana 6,000. Zote vipo, Sembeti tumemaliza naye bwana. Sasa kama anadondoka mwingine.
Lakini kwa taarifa zinavyoelezwa, mna matumaini makubwa ya Feisal kuja kwenye viunga vya Msimbazi, lakini mara baada ya kuja kocha wa Azam Ibenge ameusisitiza uongozi wa Azam uweze kumzuia kiungo huyo kwa sababu timu anayoijenga itakwenda kuundwa kwa kupitia Feisal Salum. Inaonyesha ni ugumu kiasi gani ambao uko kwenye viunga vya Azam kumwachilia Feisal Salum, na ninyi mna matumaini ya kusema ya kwamba Feisal msimu huu anacheza Simba Sports Club. Swala hili limekaaje?
Yaani kiufupi Simba malengo yake kwa local player namba 10 alichoongea mwalimu, hakuna mwingine zaidi ya Feisal. Ila Feisal yeye mwenyewe sasa imefika wakati wake sasa, yeye mwenyewe anahitaji Simba. Kwa sababu unajua kuna raha, mfano kama Aua, sikaja tukapita hapa. Umeona tayari watu wanagongana huko, washati ya mizigo. Unajua unapofanya kazi unaangalia, je, mbele yake kuna kitu gani? Sasa unapo kama sasa hivi kuna mtu kama Kibu, kuna na Simba sio kama mtu anatoa senki mtu anaondoka, yani maana yake biashara inafanyaje imefanyika. Sisi tumeuza mpaka wale wa Brazil walikujaga kipindi kile. Wale wakina Troni sio wakina nani wale wote waliuzwa wale. Yaani maana yake mtu anaangalia cha kwanza timu ya 5 Afrika. Akiangalia masuala kwenda makundi Afrika ni kitu cha kawaida, hautumii nguvu nyingi sana. Yaani Simba make hakuna timu Tanzania ambaye kocha akija unampa mkataba afu unamwambia kabisa kama hii timu hujaipeleka makundi wewe kazi hauna. Sababu kocha akiangalia anaona hichi kitu cha kawaida. Sasa maana yake unapoleta kocha wewe uwezo wa kumwambia kitu kile makundi, akiangalia mwenyewe mumekaa miaka 25 umeingia makundi, unajeuri gani kumwambia mwalimu hivyo? Sasa kila mchezaji anataka kucheza ile sehemu ambayo anajua mimi naenda kuonekana, nitaonekana. Hicho ndio kitu cha muhimu. Ndio kama hata ukiangalia timu za wanawake, akina JKT wanashinda na kwa bingwa wa nchi, lakini wanakuja kuomba chanjo hapa Simba Queen kwenda kucheza kwenye mashindano.
Mvimba, umesikia kauli za wananchi, wamewataka na kusema ya kwamba hivi sasa ninyi ndio familia ya Singida Black Stars kwa sababu mmepewa mchezaji bure pasina gharama zozote.
Sisi wale wale tushazoea midomo yao. Kama wangekuwa wanajua sana kutumia midomo waje basi huku. Sio na wanashindwa kufanya hamasa, wanasema wewe kwa ajili ya Karia, waje basi kwenye hamasa basi. Sisi tunampiga yote, hatuna shoga na mtu. Huyo Singida yenyewe tushampiga. Sasa wao wenyewe ile ni biashara. Alafu hawajui tu kama yule Soa ile kodi alimpa kama babaishaji Morrison si yupo nchini hapa. Ndio maana hata juzi kaujua akamshukuru Try Again, akamwambia katika watu walinisaidia kulipa hela za hospitali, Try Again yupo. Kwa nini asimsaidie kumwambia mchezaji oya, hawa atakupa hela nusu hao, baadaye zitakuwa story. So alimtangaza hata Ziki hivyo hivyo tumeuza. Wewe una malengo na finali, ligi hujamaliza, unamtoa mchezaji. Wewe kama una malengo kweli unaweza kufanya kitu kama kile? Yaani maana yake malengo hawana, na mchezaji anapenda kucheza timu yenye malengo. Sisi Simba tuna malengo. Na kila mchezaji anataka kucheza Simba kwa ajili bana anajua hapa kuna future. Pale future hamna, pale kuna bla bla tu.
Lakini Mvimba, limethibitishwa na afisa habari na mawasiliano wa klabu.